Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Barabara kabisa. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa Simba na Yanga. Ifahamike hapo awali mchezo huo ulitakiwa ucheze siku ya leo, ambapo siku ya leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 5 mwaka 2021, lakini katika saa chache kabla ya mchezo kuanza majira saa 11 tukashuhudia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF likaweza kubadilisha ratiba ya mchezo huo na mchezo wa Simba na Yanga ukaweza kusogezwa mbele, badala ya kuchezeka saa 11 basi ukaweza kusogezwa mbele kuchezeka majira ya saa 1 usiku. Lakini kwa upande wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga kikashindwa kukubaliana na kusogezwa kwa muda huo, lakini kikosi cha Yanga kikaweza kuingia uwanjani majira ya saa 10:30 kisha kikafanya warm up na saa 11 wachezaji wakavaa jezi wakaingia uwanjani wakasubiria kwa takriban robo saa, kisha baada ya hapo wachezaji wa timu ya soka ya Yanga wakaondoka uwanjani na tukashuhudia baadhi ya mashabiki wa Yanga ambao waliweza kulipa viingilio nao kwa upande wao wakaweza kutoka uwanjani. Lakini katika majira ya saa 12 na kamili tukashuhudia kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kwa upande wao wakaweza kuingia uwanjani, yani wao wakawasili uwanjani kwa sababu kwa upande wao waliweza kutii amri na kukubali kucheza mchezo huo majira ya saa 1 usiku. Na baada ya hapo tukashuhudia katika saa chache Simba Sports Club wakaweza kutoa kikosi cha kwanza ambacho kitacheza mchezo dhidi ya Yanga, na tukaona Manula ndiye aliyesimama golini, Kapombe namba 2, namba 3 Mohamed Hussein, huku namba 4 ni Onyango, 5 ni Pascal Wawa, 6 ni Tadeo Lwanga, 7 ni Chama, 8 Mkude, 9 ni Mugalu, 11 ni Larry Bwalya. Na tunaona kwa upande mwingine namba 10 ni Luis Jose Miquissone, huku wachezaji wa akiba kulikuwa na Beno Kakolanya golikipa namba 2, Erasto Nyoni, Kennedy Juma, Mzamiru Yassin, Meddie Kagere, John Bocco pamoja na Bernard Morrison. Kwa upande mwingine, baada ya kikosi hiko kutangazwa, tukashuhudia wachezaji wa Simba nao wakaingia kufanya warm up, lakini kwa upande mwingine mchezo wa Simba dhidi ya Yanga kupitia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeweza kuahirisha mchezo huo, na taarifa nyingine wamesema zitaendelea kuja. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia Yanga Sports siku ya leo waliweza kufika uwanjani, kwa upande wao wakazingatia ule muda ambao uliweza kuwekwa na TFF, lakini kwa upande mwingine TFF waliweza kutoa mabadiliko kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wao, ambapo taarifa hizo wameweza kuzipokea kutoka katika Wizara ya Michezo na Utamaduni. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona kuna sababu zilizokuwa nje ya TFF ndizo zilizowafanya TFF kusogeza mbele mchezo huu. Lakini tukirudi kwa upande wa timu ya soka ya Yanga, wao hakubali kukubaliana na mchezo huu kusogezwa mbele, imepelekea mpaka msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara kwa upande wake naye ameweza kuzungumzia sakata la mchezo huu. Kwa upande wake ameweza kusema kwamba wachezaji wa timu ya soka ya Yanga wasuse kama wanasusa. Ni maneno kutoka kwa Haji Sunday Manara. Kwa upande wake aliweza kuposti ujumbe unaosema hivi: malalamiko ya nini wakati hiyo saa 1 tutacheza wote? Hata sisi hatufurahii mabadiliko hayo, lakini hatuna budi kukubaliana na uamuzi wa mamlaka. Simba ipo tayari kucheza hata usiku wa manane as long as TFF na wizara wamesema we are ready. Raha kiporo ukile usiku kabla ya kuchacha, au kama vipi suseni tu. Huo ndio ujumbe wa Manara baada ya Yanga kusema kwamba watacheza saa 11. Na sasa tumeshuhudia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeweza kuahirisha mechi ya mtani wa jadi kati ya Simba na Yanga. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia mashabiki wa timu ya soka ya Yanga na Simba kwa upande wao, kwa sababu waliweza kutoa viingilio, wameweza kuimba wimbo tunataka viingilio vyetu wakiwa nje ya uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo endelea kukaa nasi hapa hapa ndani ya Top 5 Media, tutaendelea kukujuza mengi kuhusiana na mchezo huu kwa vile ambavyo vinavyoendelea. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.